Uchaguzi wa maana ukafanyika nchi ya Bangladesh, na ilitokana na vijana Gen Z wa nchi ya Bangladesh, hasa vijana wa vyuo vikuu ambao walijitokeza wakamfukuza mamlakani aliyekuwa Prime Minister wa Bangladesh, akachukua helikopta akahamia India. Sasa baada ya mwaka mmoja wamefanya uchaguzi, maGen Z wamejitokeza, wamejitokeza mpaka sasa hakuna mtu anaitwa Sheikh Hasina. Na mjue maGen Z wa Bangladesh walipatiwa motisha na maGen Z wa Kenya. Ni kweli si kweli? Gen Z oye! Kwa hivyo Ruto anadhani ati amewakalia, amewaonga, ati ataibia kura. Ile ilifanyika Bangladesh itafanyika Kenya. Wangapi wako tayari kuhakikisha hiyo? Sasa Wakenya wamerefuka kweli, Wakenya wamerefuka. Ruto juzi anajigamba ati atashinda hao watu na milioni 2. Alikuwa akiongea juu yake mwenyewe. Atashindwa na zaidi ya asilimia 75 kwa sababu hakuna mtu. Ile ODM ya Raila Odinga. Kumbukeni mimi nilikuwa mgombea mwenza wa Raila vipindi viwili, si ni kweli? Mpaka ya tatu nikasema ngoja dada yetu Martha na yeye ajaribu. Mnakumbuka? Sasa ile ODM ya Raila Odinga iko pamoja na wananchi wa Kenya wenzao. Na kwa hivyo wangapi wanasema tuungane na ODM ya Raila, sisi zote tupeleke mtu jamaa mapema? Wangapi wako tayari? Wangapi wanasema tuungane na kina Sifuna na kina Babu Owino na kila mtu? Hakuna mchezo hapa. Hii siasa inayokuja, uchaguzi unaokuja ni wa mabadiliko. Huwezi kuiba,